Ba, matumizi ya lugha. Jibu maswali yote. Swali la kwanza, andika sentensi hizi kwa umoja. Wale walioteuliwa kama viongozi wameapishwa. Kwa umoja. Yule aliyeteuliwa kama kiongozi ameapishwa. Yule aliyeteuliwa kama kiongozi ameapishwa. Swali la pili, ndoo zilizovunjwa mashambani ziliwakasirisha. Kwa hivyo ni ndoo iliyovunjwa shambani ilimkasirisha, ilimkasirisha. Ndoo iliyovunjwa shambani ilimkasirisha. Swali la pili, nomino hizi ziko katika ngeli gani? Mtume awa, mtume ame, mtume wame, awa. Kitabu ngeli ya ki vi. Twende swali la tatu. Bainisha aina ya maneno yaliyopigiwa msitari. Mwanafunzi huyu anasoma kwa bidii. Mwanafunzi hapo ni nomino, ni nomino. Ba, walimu walihamasisha wanafunzi, walihamasisha ni kitenzi, ni tendo, kitenzi. Cha, watu wengi wanakumbwa na umaskini. Watu wengi, wengi inaelezea zaidi kuhusu watu, ni kivumishi, kivumishi. Da, hivi vyote vimetengenezwa upya. Da ni kiwakilishi. Hivi, hivi ni kiwakilishi, imesimama badala ya nomino pale katika sentensi. Swali la nne, tunga sentensi ukitumia sauti hizi, sauti ba na mba. Ba, unatunga sentensi kwa kutumia baba, beberu, mbao, beti, bati. Nilikuwa tunaangalia. Mba ni mbao, mbavu, mbali. Ukisema mbwa simba, mbwa simba, haiko hapo. Kuna maneno ambayo ulikuwa unajua mbwa ni mbwa peke yake, si mbwa. Swali la tano, akifisha sentensi hii. Mwalimu alisema elimu ni muhimu sana. Kwa hivyo ukiakifisha, kuna vigezo ambavyo nilikuwa naangalia pale, ndio nikupe. Kila kigezo pale kilikuwa nusu alama. Mwalimu alisema, kwa hivyo nilikuwa nakupa vipi? Mwalimu alisema elimu ni muhimu sana. Ukianza mwalimu unaanza kwa herufi kubwa, ile maana kupa nusu alama. Alisema, baada ya alisema unapaswa kuweka koma na nakupa nusu alama. Alama za kufungua usemi, mtajo pale nakupa nusu. Maneno ya yule anazungumza wakati wote huanza kwa herufi kubwa. Ukianza ile e na herufi kubwa nakupa nusu alama. Ni muhimu sana. Kwanza huwa kitone kinakuja, ndio baadaye nini kinakuja? Mtajo. Kitone nusu alama, mtajo nusu alama, zote zinakuwa tatu taslim. Sijui kwa nini nani alikuwa anakuambia geuza sentensi, anakuambia uanze na elimu ni muhimu sana. Nani alikwambia hivyo? Ukianza hivyo alama zitabadilika. Sijui nani alikwambia ugeuze, nani alikwambia ugeuze ile sentensi? Uliambiwa tu akifishe vile iko. Wewe mwenyewe unajitungia mtihani wako, ufuati maagizo. Tuendelee. Ba, haya ni matumizi yapi ya koma?
Alienda sokoni akanunua parachichi, matango na machungwa. Ni kuorodhesha au ni kule kuandika katika orodha, unaandika katika orodha au kuorodhesha. Swali la pili, walipata faida ya shilingi 2400 baada ya kuuza bidhaa. Kwa hivyo pale ni kuonyesha tarakimu ya elfu na zaidi, kuonyesha tarakimu ya elfu na zaidi, tarakimu ya elfu au zaidi. Cha, tunga sentensi kuonyesha matumizi mawili ya kitone. Kwa hivyo hapo ulikuwa unapaswa kutunga sentensi. Kwa hivyo unatunga sentensi kuonyesha matumizi ya kitone. Kwanza ni kuandika tarehe mwishoni mwa sentensi, kutenga shilingi na senti, kufupisha sanduku la posta, kutenga saa na dakika, kuonyesha tarakimu ambayo si kamili. Kwa hivyo ukionyesha yale matumizi katika matumizi, lazima uonyeshe matumizi na sentensi. Ukiandika nilituma barua katika sanduku la posta, unaandika pale kando yake ni kufupisha. Lazima uandike hivyo ndio nikupe alama 2. Swali la sita, kanusha sentensi hii. Kukanusha ni kukataa. Tunasoma kwa bidii, hatusomi kwa bidii. Hatusomi kwa bidii. Swali la saba, tunga vitanzandimi viwili vyenye sauti zifuatazo. Mba, mbwa, samani, mbwa na mbwa. Bwa na mbwa. Kwa hivyo vitanzandimi pale nilikuwa naangalia sentensi zile umetungwa. Yule